Soy Nicolás Maduro Moros, presidente reelecto de la República Bolivariana de Venezuela.
Rais wa Urusi Vladimir PUTIN siku ya Jumatatu alimpongeza Nicolas Maduro kwa kushinda uchaguzi wa Venezuela uliozozaniwa. Crimea ilisema inazidisha ushirikiano maeneo yote ikiwa ni pamoja na maeneo nyeti kama Caracas. Awali rais mteule wa Venezuela Nicolas Maduro akisherehekea kuibuka kinara katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa nchini humo mara baada ya kutangazwa na baraza la uchaguzi kupata asilimia 51 ya kura zote.
Ninasema mbele yenu watu wa Venezuela na ulimwengu, mimi Nicolas Maduro Mora, rais mteule wa Jamhuri ya Venezuela, na nitalinda demokrasia yetu, sheria zetu na watu wetu.
Kutangazwa kwa matokeo hayo hakukuwapa kigugumizi wapinzani wake, nao wakajitokeza hadharani kupinga matokeo hayo na kusema mgombea wao Edmundo Gonzalez ameshinda katika uchaguzi huo kwa kupata asilimia 70.
Lo que ocurrió en la jornada electoral de hoy.
Kilichofanyika hii leo siku ya kupiga kura ni uvunjaji wa taratibu zote, jambo ambalo fomu zote za kupigia kura bado hazijakabidhiwa.
Aquí se han violado todas las normas al punto de que aún no han sido entregadas la mayoría de las actas.
Maduro na mpinzani wake Edmundo Gonzalez wote wamedai ushindi katika matokeo ya uchaguzi huo wa rais, huku Washington na baadhi ya serikali za kigeni zikitilia shaka matokeo rasmi ambayo yalimpa ushindi mgombea huyo.
En que Edmundo González Urrutia obtuvo el 70% de los votos de esta elección y Nicolás Maduro el 30% de los votos.
Edmundo Gonzalez Urrutia amepata asilimia 70 ya kura katika uchaguzi na Nicolas Maduro amepata asilimia 30 ya kura.
Esa es la verdad.
Na huu ndio ukweli.
Hasta el final es hasta el final.
Hadi mwisho, hadi mwisho tutakuwa walinzi wa ukweli na kuheshimu maamuzi ya wengi yaliyofikiwa hii leo, ambayo ni kumchagua Edmundo Gonzalez Urrutia kuwa rais ajaye wa Venezuela.
Y el final será que prevalezca la verdad y el respeto a la soberanía popular que hoy se expresó y eligió a Edmundo González Urrutia como el próximo presidente de Venezuela.
Mamlaka ya kitaifa ya uchaguzi ilisema baada ya saa 6 usiku kwamba Maduro ameshinda muhula wa tatu kwa asilimia 51 ya kura, matokeo ambayo yanaongeza robo karne ya utawala wa kisoshalisti. PUTIN alisimama upande wa Maduro mwenye umri wa miaka 61, mshirika ambaye ameshutumu Marekani na Magharibi kwa kuchochea vita nchini Ukraini, akisema Moscow inafurahia ushirikiano wa kimkakati na taifa hilo la Amerika ya Kusini na kwamba Maduro anakaribishwa kila mara nchini Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Washington ina wasiwasi mkubwa kwamba matokeo yaliyotangazwa na mamlaka ya uchaguzi hayaakisi kura za wananchi. Mamlaka hiyo imekusudiwa kuwa chombo huru, lakini upinzani umesema inafanya kazi kama mkono wa serikali ya Maduro.
Applaud the Venezuelan people for their participation in the July 28th presidential election. We commend their courage and commitment to democracy in the face of repression and in the face of adversity.
Tunapongeza raia wa Venezuela kwa ushiriki wao katika uchaguzi wa Julai 28.
We've seen the announcement just a short while ago by the Venezuelan Electoral Commission.
Tunapongeza ujasiri wao wa kujitolea kwao kwa demokrasia katika kukabiliana na ukandamizaji na wakati wa shida.
We have serious concerns that the result announced does not reflect the will or the votes of the Venezuelan people.
Tumeona tangazo muda mfupi uliopita kutoka kwa Baraza la Uchaguzi la Venezuela.
It's critical that
Tuna wasiwasi mkubwa kwamba matokeo haya hayaakisi matakwa au kura za watu wa Venezuela.
every vote be counted fairly and transparently, that election officials immediately share information with the opposition and independent observers without delay, and that the electoral authorities publish the detailed tabulation of votes.
Ni muhimu kwamba kila kura ihesabiwe kwa haki na uwazi, na maafisa wa uchaguzi kutoa taarifa kwa upinzani pamoja na waangalizi binafsi bila kuchelewa, na mamlaka kuchapisha matokeo. Jamii ya kimataifa inatazama hili kwa ukaribu zaidi na tutachukua hatua itakapobidi.
The international community is watching this very closely and will respond accordingly.
Lakini Moscow inaiona Venezuela kama mshirika mkuu katika Amerika ya Kusini, na mataifa hayo mawili yaliyowekewa vikwazo katika miongo miwili iliyopita yanashirikiana katika maeneo kama vile mafuta, silaha na mazoezi ya kijeshi. Alipoulizwa ikiwa Urusi itasimamisha ushirikiano na Venezuela ikiwa pamoja na ulinzi, msemaji wa Crimea Dmitry Peskov alisema, tutaendeleza ushirikiano wetu na Venezuela katika maeneo yote ikiwa ni pamoja na maeneo nyeti. Akisisitiza ushirikiano huo ni muhimu kwa maslahi ya watu wa Venezuela na Urusi, kwa hiyo watakuza mashirikiano zaidi kwa siku za usoni. PUTIN alimalizia ujumbe wake kwa Maduro Akisema kwamba Maduro ni mgeni muhimu ambaye anakaribishwa wakati wowote kukanyaga ardhi ya Urusi.